Yangu mgeni wetu rasmi, nimekeuka protokoli kwa athari ambayo niliyoipata katika kikao hiki. Hichi kikao kina athari kubwa sana. Mimi nimeathirika katika kiwango cha hali ya juu sana kabisa, na ninahisi na wenzangu walikuwa karibu na marehemu, na wao vile vile wanaweza wakawa wameathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli leo hapa tuko katika darsa ya dhikra ya kukumbuka mtu mwema ambaye aliwahi kupita katika dunia hii na akafanya yale ambayo yaliokuwa yamefanyika. Mimi kwa upande wangu historia yangu na Shekhe Juma ilianzia mwaka 1994. 1994 wakati tukianzisha harakati za kuhifadhisha Qur'ani. Wakati huo kiongozi wetu wa tahfidhi alikuwa Sheikh Talibu Ahmed. Tukawa tumeanzisha vituo katika mikoa kadhaa. Miongoni mwa mikoa ya kati ilikuwa Dodoma, ikawa na Singida, ikawa na Shinyanga, ikawa na Mwanza. Tukawa tuna ziara za hapa na pale, lakini rasmi hasa 96 Sheikh Talibu aliacha kazi ile ya kusimamia, nikapewa mimi kijiti. Ikawa sasa kutembea kwangu katika maeneo yale ilikuwa ni mara kwa mara. Hapo sasa ndio nilipomjua yule mzee na mambo yake na karama zake na kujitoa kwake katika mambo ya dini. Ametupokea vizuri sana. Pale Singida tulikuwa na vituo vinne, Sheikh Isa ametoka. Tulikuwa na vituo vinne vya kuhifadhisha Qur'an. Kimoja kilikuwa pale Mitunduruni, pale Taufiki, ambacho kile alikuwa anakisimamia Sheikh Isa. Kituo kingine alikuwa nacho Sheikh Abdallah Mtipa. Kituo kingine kilikuwa msikiti wa Kati, ulikuwa unaitwa msikiti wa Kati wakati huo, sijui kama hivi sasa ndio jina hilo hilo, maana muda mrefu tumepotea. Alikuwepo pale marehemu Sheikh Shaabani Mkanga. Alafu tulikuwa na kituo kimoja cha wanawake, angekuwepo Sheikh Isa angenikumbusha, kilikuwa kinaitwa Ummu Hani. Ummu Hani hiki kilikuwa kinaendeshwa na dada mmoja alikuwa anaitwa Aisha. Wallahi ametupotea muda mrefu, wala sijui yupo hai au hayupo, lakini kituo kilikuwa hicho. Hivi vituo katika mkoa ule wa Singida vilikuwa vinaendeshwa, lakini msimamizi mkuu alikuwa ni Sheikh Juma. Yeye ndio alikuwa kama mlezi wa hizi harakati zote katika mkoa ule wa Singida. Tunatoka huku sisi kila baada ya miezi fulani tunakwenda pale. Na alhamdulillah, miongoni mwa matunda yake ni kijana ambaye aliyetufungulia hapa, Sheikh Yusuf Ramadhani. Yale ni miongoni mwa matunda yake, na sio machache, yako mengi sana. Vijana wengi sana wa Kisingida wameibuka katika hifadhi al-Qur'ani, lakini chimbuko na mambo yao yote yalikuwa ni ndugu yangu Sheikh Juma Hassan Mpondo. Kwa kweli hamasa aliyokuwa anatupa na ule umbele wake, ukizungumza wewe mambo ya ukarimu, mambo gani, wewe achana naye Sheikh. Wewe utazungumza utamaliza wewe mwenyewe. Kuna wakati fulani tulitembelewa na Mwarabu mmoja. Huyo Mwarabu alitoka Nairobi, Kenya. Hivi hivi vituo vyetu vya kuhifadhisha Qur'ani vilikuwa vina sponsor kutoka nje. Kule Nairobi walipokwenda wamezunguka, wakawa wameona hakuna kilichokuwepo, kule wameshaamua tufute sasa. Nendeni, nenda na Tanzania ukatembelee. Alipofika Tanzania, kituo cha kwanza tulitua Moshi, tukatoka Moshi tukaenda Arusha, tukatoka Arusha tukakata katikati pale tukaja Singida. Tukapokelewa na Sheikh Juma, akatuingiza ndani. Kwa mara ya mwanzo Mwarabu alijikuta anakula wali na kisamvu. Wali na kisamvu. Amekula na kakala sa, kwa sababu ile ilhahi, ule ukarimu, ile namna ya kumkaribisha, basi Mwarabu alikujikuta hana njia, anakula. Akala vizuri. Tukatoka pale tukaenda msikitini, tukawa tumezikusanya zile vituo vyetu vyote tumeviweka pale. Yule Mwarabu akafanya kazi yake ya kukagua na nini na nini.
Kote kule tulikotoka alikuwa kusema jambo, lakini pale alipomaliza Singida pale akasema, nyinyi hapa Tanzania mnafanya kazi, nyinyi hapa Tanzania mnafanya kazi. Hivi tunaweza tukapata wakati ule simu hakuna hizi za mkononi, tunaweza tukapata simu, tutafanya utaratibu tuone namna gani jinsi tunavyokuwa, lakini tukashughulishwa tukupata. Tulipokwenda Dodoma sasa, akaomba simu kuwasiliana na wakuu wake,